Siku kadhaa nyuma kulikuwa na stori nyingi sana ambazo zilikuwa zikizungumzwa kuhusiana na mchezaji Clement Walid Mzize, kusema kwamba mchezaji huyo amekataa kuondoka katika klabu ya Yanga kwa ajili ya kuendelea kubaki katika timu hiyo, huku watu wengi wakiweza kutaja sababu mbalimbali ambazo zimemfanya mchezaji huyo abaki. Lakini baada ya muda mrefu hatimaye Yanga wamekuja kuvunja ukimya, ambapo Engineer Hersi katika kikao ama mkutano mkubwa wa klabu ya Yanga ambao umeweza kufanyika ameweza kubainisha kuwa iliweza kufikia hadi dau la bilioni 4 hadi 5 za Kitanzania kwa ajili ya kuweza kunaswa kwa saini ya mchezaji huyo. Lakini Mzize mwenyewe aliweza kumtafuta injinia na kumuuliza je, aondoke au abaki, na injinia akamwambia we cheza tu chani, kisha mara baada ya hapo tutakuja kujua ni kitu gani ambacho tunafanya. Na ndio hapo sasa wakaja kuboresha mkataba wake, ambapo Mzize kwa sasa inatajwa kuwa analipwa milioni 40 za Kitanzania, na hiyo ni kulingana na taarifa ambayo imeweza kutoka siku za hivi karibuni. Kwa hiyo Mzize ni mchezaji ambaye ameweza kupokea pesa nyingi sana, lakini klabu ya Yanga imeweza kukaa naye chini na kuweza kuzungumza naye, na mpaka hivi sasa Mzize bado ana mkataba wa miaka 2 na Yanga, kwa hiyo ataendelea kuwepo mpaka mwaka 2027. Lakini mpaka hivi sasa Yanga wako tayari kumwachia, ila sio sasa hivi, mpaka pale ambapo mwaka 2026 utafika, na hizo pia ni kwa ajili kwa kulingana na zile taarifa za ndani ambazo zinazungumzwa kuendana na klabu hiyo. Kwa hiyo mpaka hivi sasa madili yameweza kuja mengi, mazungumzo yamekuwa ni mengi ambayo Yanga imefanya na vilabu mbalimbali, lakini mpaka hivi sasa mchezaji huyo ameamua kubaki, na yeye binafsi yake anajiona akiwa na furaha zaidi akiwa Yanga kuliko kuwa sehemu yoyote. Kwa hiyo kwenye swala la Mzize, maneno ya watu yameweza kufungwa kwa namna hiyo kupitia kauli moja tu ya Engineer Hersi ambaye ameweza kubainisha juu ya dili hilo la bilioni 4 ambalo liliweza kutua mezani kwa Yanga ikiwa ni kwa ajili ya ofa ya Mzize. Kwa hiyo endelea kubaki hapo hapo Bongo Sports, ambapo tunaendelea kupeana na mastori kibao juu ya nini ambacho kinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.